Hali gani mpenzi mtazamaji wa TBC1, karibu tena katika KURASADARASA. Leo hii niko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, niko na mhadhiri msaidizi katika taasisi ya taaluma za Kiswahili TATAKI, na yeye basi atatufafanulia mambo mengi ambayo leo ninakuletea funzo na naamini utajifunza kupitia yeye na vitabu mbalimbali ambavyo tuko navyo. Unapenda kuandika na haujui uanzie wapi? Kipindi hiki kitakupa mwanya na ni sahihi kabisa kwa ajili yako kwa siku hii ya leo. Jina langu ni Maureen Minanago na kaa nami mwanzo hadi mwisho ujue ni nini kimeandaliwa kwako, lakini hii ni sehemu ya kwanza na kutakuwa na sehemu nyingine ya pili ambayo ni mwendelezo wa yale tutakayoyazungumza. Karibu sana. Naam, leo katika KURASADARASA tunaangalia zaidi namna ya uandishi na niko na mwalimu wa uandishi Leonard Bakize. Karibu katika KURASADARASA.
Asante sana.
Kwanza kabisa tukizungumzia uandishi, uandishi ni nini?
Tunapozungumzia kuhusu uandishi tunakuwa tunamaanisha ile michakato au tunaweza tukasema ule uwezo wa mtu kuwakilisha au kuchukua mawazo yake yaliyoko akilini na kuyaweka kwenye maandishi. Ndio. Kwa hiyo hiyo michakato ya kuchukua yale mawazo yaliyoko akilini na kuyaweka kwenye maandishi ambayo wasomaji au umma unaweza ukasoma na kupata yale mawazo, basi huo ndio uandishi.
Na tunaweza tukasema yoyote ambaye anajua kuandika ni mwandishi, kwa sababu uandishi unaweza ukauweka katika sehemu tofauti, hata simu janja pia.
Jibu linaweza likawa ndio na hapana, pasi kutegemeana na aina ya uandishi tunaozungumzia.
Sawa, sasa ni aina ngapi za uandishi zipo?
Kwa kawaida naweza nikasema zipo aina nyingi, lakini mimi nitazungumzia aina tano kuu. Kwanza kuna uandishi wa habari ambao tunauzoea, kwa maana kwamba mtu unaposikia uandishi wa habari unaelewa maana yake nini. Kuna uandishi wa kiufundi ambao ni uandishi ambao pengine wengine ambao hawahusiki na uandishi huo wanaweza wasiufahamu. Hapa tunakuwa tunazungumzia uandishi ule ambao unazingatia kaida na taratibu ambazo zinahusika na taarifa zile za kiufundi. Na hapa tunaweza kutolea mfano wa namna ambavyo wanasheria kwa mfano wanaandika, au watu ambao kwenye eneo la tiba jinsi wanavyoandika, madaktari tunajua wanavyoandika, kuna namna yao ya uandishi. Sasa ule ni uandishi tunaweza kusema uandishi wa kiufundi. Lakini kuna uandishi wa kitaaluma ambao uandishi huu una taratibu zake pia, na kuna utamaduni ambao unafuatwa katika kuandika. Na uandishi huu ukimweleza mtu ambaye sio mwanataaluma anaweza asielewe. Hapa tunakuwa tunazungumzia uandishi wa mfano wa tasnifu au makala zile za kitaaluma, kwamba kuna kaida ambazo unatakiwa uzifuate katika kuandika ili mtu akisoma, na wakati mwingine kunakuwa na ushahidi. Kwa mfano zile kazi za kitafiti, mtu anapoandika lazima aoneshe ushahidi ili mtu kama anataka kuona ushahidi wa kile kilichozungumzwa aweze kufuatilia na kuona kwamba kwa kweli ushahidi unajitosheleza katika kufanya hii taarifa iwe na mashiko. Na kuna uandishi mwingine wa kubuni ambao uandishi huu naweza nisema tumeuzoea, kwa maana kwamba tumezoea kuona vitabu mbalimbali mtaani vya riwaya, tamthilia, ushairi, hadithi fupi, kwa maana kwamba uandishi huu unazungumzia ule uwezo wa mtu kubuni visa na kuandika simulizi ambayo mtu akisoma anaweza, lakini hapa lazima mtu ajue kwamba uandishi huu unazungumzia unaangukia katika aina ya kitabu ipi, kwa sababu kama mtu anaandika ushairi tunasema ni uandishi wa kubuni, lakini lazima ajue ushairi unaandikwaje. Kama mtu anaandika riwaya ni uandishi wa kubuni, kwa maana kwamba kile tunachokisoma tunasoma ni pato la akili la mtu ambaye ametunga.
Sawa sawa.
Ukizungumzia tamthilia halikadhalika, hadithi fupi. Halafu kuna uandishi mchanganyiko ambao sasa huu unaweza ukawa ni mtu kutokana na kusoma vitabu mbalimbali anaweza kuwa anachanganya yale maarifa kwamba anaweza kaangalia hawa labda waandishi wa habari wanatumia wanaandikaje, hawa wanaandikaje, kwa anakuwa anachanganya yale maarifa.
Sawa sawa. Sawa, na kwa maana hiyo basi katika uandishi pamoja na kwamba viko sehemu tofauti tofauti, lengo kubwa unaweza ukasema katika kuharifu, kutoa taarifa, kuelimisha, kuburudisha pia, si ndivyo?
Ndio.
Sasa katika kupata hizo taarifa ama mafunzo ama elimu ama burudani, Naamini mtu akiandika vizuri kwa kutumia zile herufi sahihi, kwa kutumia maneno sahihi, vituo, mtu anaweza akapata maana kamili kwamba mtu ameongea kaishia hapa, ama anaendelea, ama ameuliza swali, ama kadhalika. Nini mchango ama umuhimu wa matumizi ya alama katika mwongozo wa uandishi, yani matumizi ya alama, herufi kubwa, vituo?
Tunasema uandishi unahusisha kuwasiliana, kwamba wewe mwandishi unataka kuwasilisha ujumbe wako kwa umma, kwa jamii.
Ndio.
Sasa tunapozungumza habari ya mawasiliano, hapa kuna lugha inayotumika. Kwa hiyo lazima wewe kama mwandishi pia ujiweke vizuri katika lugha kama njia ya mawasiliano, kwamba uweze kuimudu vizuri lugha yako.
Ndio.
Sasa katika kuitumia tunajua hata mtu anapokuwa anaongea katika hali ya kawaida hawezi kuongea kama cherehani.
Kuwe na vituo.
Atazungumza atafika mahali fulani anapumzika, mahali fulani anauliza swali. Kwa hiyo unaona kwamba hapa sasa kama mwandishi anakuwa na deni na niseme la kufuatilia taratibu za uandishi. Na hapo ndipo tunapata vitabu mbalimbali, kwa sababu unaweza kusema mimi kama sijui nitapata wapi hizo alama, nitajifunza wapi hizo taratibu za au hizo alama za uandishi. Kuna vitabu vingi tu ambavyo vimeandikwa, kwa mfano hicho ulicho nacho, kitabu ambacho kimeandikwa na TUKI au TATAKI kwa ushirikiano na Baraza la Kiswahili la Taifa. Kimeandikwa Mwongozo kwa Waandishi wa Kiswahili Sanifu. Sasa ndani ya hiki kitabu utapata hizo alama za uandishi, lakini mbali na hizo alama, wakati mwingine unapokuwa unaandika kuna namna fulani unataka kujua kwamba kwa mfano unaporejelea nafanyaje. Kwa mfano nataka kutumia mawazo ya mwandishi fulani ambaye ninapenda kumsoma, ninafanyaje ili sionekane pengine nimeiba, kwa sababu katika uandishi kuna swala la wizi wa maarifa.
Ndio.
Na wizi wa maarifa ni kosa kama yalivyo na wizi wa maarifa upo, lakini haushauri kwa uandishi mzuri na unaozingatia taratibu.
Unachukua maneno kama yalivyo unayaweka kwenye kitabu chako.
Kwa hiyo sasa ukisoma kitabu kama hicho ambacho ni mwongozo kwa waandishi wa Kiswahili sanifu, utapata hayo maarifa kwamba aha, kumbe ninapozungumza, ninapoandika, nikafika mahali fulani nataka pengine niongeze sentensi hii, lazima pale niweke labda mkato au kituo kidogo. Nikifika hapa ninaweka labda kiulizo. Baada ya kiulizo sentensi yangu itaanza namna gani? Unaona? Kwa kitabu kama hicho kitakusaidia. Ndio maana wameona kabisa kwamba kuna waandishi wengine ambao hawajui waanzie wapi na hizi taratibu za lugha. Pengine mtu anaweza sema mbona mimi sijawahi kufika chuo kikuu au sijawahi kupita katika mfumo rasmi wa kufika labda kiwango fulani kikubwa, nitajifunza wapi sasa? Kwa sababu ana ile tabia au ana ile anapenda kujisomea, basi kupata kitabu kama hicho kitamsaidia, kwa sababu sifa ya kwanza pia ya mwandishi ni kuwa msomaji mzuri, kwamba anakuwa anajisomea vitabu vingi na katika vitabu vile anapata maarifa, anapata uzoefu na kadhalika.
Sawa sawa. Ni muhimu sana kufahamu nani kaandika nini, kaandikaje, ili na wewe ujue ni namna gani unaweza ukafanya maboresho.
Kabisa. Kabisa.
Labda tu kwa kidogo, kwa sababu vitabu ni vingi na tutatumia mtazamaji sampuli tofauti tofauti kwa maelezo zaidi kwa kile tunachozungumza. Kuna mfano mwingine wa matamshi kama DH. Mtu anaweza akatumia Z pale, zana badala ya dhana, au dhana badala ya zana, zamani, dhambi, zambi, vitu kama hivyo. Thamani, atasema samani. Kuna matamshi ambayo yanafanya neno zima linabadilika. Ambapo kama ulivyokuwa unasema kwamba ni muhimu kusoma vitabu, unaweza ukajifunza kama hujasoma shule, unaweza ukajifunza kupitia vitabu. Unadhani ukikosea kuliandika neno sahihi kwa yule anayesoma unampatia matatizo gani?
Kwa umezungumza kitu muhimu sana. Kwa mtu ambaye hajali na hajui umuhimu wa kuandika kwa usahihi, anaweza akafikiria akasema hata ukikosea herufi moja tu hakuna tatizo. Lakini tatizo lipo. Tatizo lipo na inategemeana na neno utakalolikosea. Kwa mfano kama wewe umetoa mfano wa baadhi ya maneno hapo. Kwa mfano mtu ameandika samani, alitaka andike, alitakiwa andike zamani. Akishaandika samani unampa maana tofauti kabisa msomaji. Ataanza kuwaza sasa samani hapa zinahusikaje? Kumbe hata kusema zamani.
Umembadilishia maana kabisa.
Umembadilishia maana kabisa. Kwa hiyo kwa sababu tumesema mwandishi lazima awe na sifa ile ya usomaji, apende kusoma.
Na apende kujifunza pia. Ni muhimu akawa na vitabu vingine vya sarufi kama hivi ambavyo viko hapo. Awe na hata kamusi. Bahati nzuri tunayo hapa kamusi ya Kiswahili sanifu.
Sawa sawa.
Akiwa nayo maana yake kama amepata neno anatamani kulitumia lakini hana uhakika kama hilo neno ni sahihi, ni vizuri akaangalia kwenye kamusi.
Sawa sawa.
Kwa sababu zipo zitusaidie, kwa maana kwamba sio muda wote unaweza kuwa na uhakika na maneno tunayotumia. Kwa unaweza kujiridhisha kwamba hivi samani maana yake nini, angalia kwenye kamusi.
Unapata uhakika.
Unapata uhakika. Hivi samani inaandikwa samani au kama dhambi inaandikwa dhambi au
Au zambi. Ehe. Sawa sawa. Mtazamaji, tunakumbushwa kutumia kamusi, lakini kusoma vitabu vingine ambavyo vina maana tofauti na maelezo zaidi ili tusije tukakosea na kubadilisha maana. Sawa, niko na mwalimu na tunaendelea kuchambua vitabu tofauti. Kikubwa ni namna ya uandishi. Kama unapenda kuandika na hujui uanzie wapi, kipindi hiki kinakuhusu sana. Sasa mwalimu, labda kwenye upande wa mbinu na mikakati ya uandishi, kwa kutumia kitabu hiki hapa ambacho naona umeandika mwenyewe, Mbinu na Mikakati ya Uandishi na Uchapishaji. Tukiangalia kwenye aina za uandishi, umeelezea kuna aina tofauti za uandishi, lakini tujikite sasa kwenye vitabu. Tuachane na uandishi wa habari, uandishi wa magazeti, uandishi wa sijui nini, uandishi wa vitabu. Ili mtu awe na kitabu ambacho ni kizuri, chenye ubora na kitabu ambacho kinaweza kikamsaidia mtu kwa namna moja au nyingine, lakini hajui kabisa aanzie wapi. Kitu cha kwanza kabisa ambacho anatakiwa kukifikiria ni nini, ama anatakiwa awe nacho ni nini?
Asante. Kama nilivyo anza kusema, nilisema uandishi unahusisha kuwasiliana. Unawasiliana na watu, unawasiliana na umma. Sasa unapotaka kuwasiliana, kitu cha kwanza lazima ujiulize, nina ujumbe gani wa kupeleka kwa wanaonisikiliza, kwa wanaosoma lile andiko langu ambalo nataka kuliandika. Sawa. Kwa kitu cha kwanza inabidi ujiulize kwamba nina nini cha kusema. Lakini kitu cha pili, hiki nilicho nacho ninakipeleka kwa namna gani?
Okay.
Sasa hapo ndipo utakuja kujikuta unazungumzia habari ya aina za vitabu.
Aina za vitabu.
Kwamba wewe unataka kuandika kitabu kipi? Kwa sababu tunafahamu kwamba mwanzoni tumegusia habari za uandishi wa kubuni. Uandishi wa kubuni unakuta kuna riwaya, mfano kuna tamthilia, kuna ushairi, kuna hadithi fupi. Sasa wewe ukisema nataka niandike kitabu, hapo ndipo unakuja kusema naandika kitabu cha aina gani?
Lakini kwa hapo hapo labda nikukatishe kidogo, kuna kuwajua wasomaji wako, kwamba unatakiwa uangalie unamlenga nani hasa. Kitabu chako kinahitaji kuwa cha watoto, cha watu wazima, cha wanawake. Unaangalia aina ya wasomaji, alafu pia aina ya kitabu.
Kuna mambo mengi ya kuzingatia. Na jambo la kwanza ni kwamba wewe unataka kuwasiliana na jamii au umma. Una ujumbe, sasa huo ujumbe unaupeleka namna gani? Halafu hao unaowapelekea, hapo ndio kuja swala la tatu.
Ni kina nani?
Ni kina nani?
Hapo sawa.
Unawafahamu vizuri. Na hapo ujue kwamba unazungumzia watu ambao wametengenezwa na utamaduni, wana utamaduni wao. Kwa hiyo inabidi ujiulize kwanza, lugha yao unaijua, utamaduni wao unaofahamu vizuri. Hapo utakuja kujikuta kwamba utalazimika pia hata kuangalia maneno unayoyatumia. Kwamba nikitumia maneno haya kwa walengwa watanielewa vizuri, yataeleweka haraka.
Yataeleweka haraka.
Je, nikiandika hivi itakuwa sio tusi? Unaona, nikiandika hivi kulingana na matumizi ya maneno haya, jamii itawahi kunielewa au nitalazimika kufafanua zaidi? Kwa hiyo ni muhimu kufahamu walengwa kwa kitabu cha, sababu tunasema pia mwandishi ni kama mpishi.
Sawa sawa.
Kwamba unapopika chakula lazima ufikirie walaji wako. Kwamba walaji wangu hawa wako pengine wana njaa sana au hata kama wana njaa sana wanahitaji kula, lakini chakula kinachokiandaa kipikwe kwa namna gani, inabidi uangalie namna ya kukipika vizuri ili wanapokila waseme kwa kweli tumepata chakula, na wasibaki wanalaumu, kwa sababu watu wengine hata vitabu hivi tunavyovisoma kutokana na ule ujumbe namna ulivyosukwa na nini, mtu anaweza akasoma akasema hiki kitabu kimenipotezea muda.
Sawa sawa. Kwa hiyo kwa ufupi, mtu anatakiwa afanye utafiti kwanza, ajue yeye kichwani kwake anataka kuandika kuhusu nini na walengwa wake ni kina nani, alafu aanze kufanya tafiti kabla ya kuandika.
Kabisa.
Sasa ameshafanya tafiti, kila kitu anacho kichwani, kama kuna vitu vya kuuliza ameuliza, anavyo. Hatua ya pili ambayo bado iko chini, hatua ya pili afanye nini ili kuweka hayo mawazo yake katika maandishi?
Umetaja habari ya utafiti kwamba hapo sasa unapoingia kwenye utafiti unazungumzia habari ya kukusanya data ambazo baadaye atazichakata zimwezeshe sasa kuja na kitu anachotaka kusema.
Ndio.
Sasa unapokusanya hizo taarifa, maana unachotaka ni uhakika. Na kama unataka uhakika, maana kuna jambo linalokusumbua ambalo unalitafutia majibu. Ndipo hapo linapoungana ile swala kwamba kwa nini unaandika.
Haswa.
Pengine kwamba ninaandika ili kutatua tatizo fulani. Sasa ukisha pata data zako zile taarifa, tunajua kwamba unakusanya taarifa nyingi, huwezi ukaziandika zote. Kwa utaingia kwenye hatua ya pili ambayo sasa itakufanya uchambue kwamba ni mawazo yapi mazuri zaidi kati ya haya yote niliyokusanya, data zangu hizi nilizozikusanya siwezi kuzitumia zote. Unazichambua ili upate zile data nzuri, au unapangilia mawazo yale ambayo ni ya muhimu zaidi ambayo yanaenda kujibu kile ambacho wewe unataka kukijibu. Hiyo ni hatua ya pili, kwamba kile ulichokikusanya kama sehemu ya utafiti hautaenda kukitumia. Sasa ukichambue. Baada ya kuchambua sasa uweze kupata zile taarifa ambazo zinakwenda kukusaidia katika kile unachotaka kuzungumza.
Na vipi kuhusu yule mtu ambaye anaandika kuhusiana na maisha yake? Mfano kama katika kitabu hiki cha Mzee Safari ya Maisha ya Mzee Ruksa. Humu kuna maisha yake, ameongea mambo mengi kuhusiana na maisha yake kwa ujumla. Vitabu vyenye simulizi kama hivi hakuna haja sana ya kufanya tafiti kwa sababu kila kitu kinakuhusu wewe. Ni nini sasa kwa mtu ambaye anaandika aina ya kitabu kama hicho? Anafanyaje yani?
Asante. Hapa kuna mambo mengi. Lakini kwa ujumla tunasema huyu mtu anakuwa na, naweza nikasema anakuwa na kazi ya kukumbuka. Na hapo tunaposema kukumbuka, utabidi ujiulize swali la pili kwamba matukio yote au yale ya msingi ambayo yamekuwa yakitokea katika maisha yangu nimeyahifadhi vipi? Kwa sababu tunaamini wakati mwingine unaweza ukasahau. Kwa hiyo kuna wengine ambao matukio yao wameyakusanya au wamehifadhi kwa namna mbalimbali. Wengine wana vijitabu vidogo vidogo, wengine picha, wengine wamehifadhi kwa namna ya kurekodi sauti. Unaona sasa unapozungumza habari ya kuandika maisha yako, maana yake vyote hivyo inabidi sasa uviweke pamoja. Na wakati mwingine unaweza ukakumbuka jambo lakini ukajikuta kwamba ulikumbuki vizuri. Sasa ulikuwa na marafiki enzi hizo pia labda za ujana, umesoma na watu na nini, unaweza ukawaita, ukaomba wakukumbushe, ukazungumza nao kwamba hivi kipindi kitu tulipokwenda mahali fulani tukafanya hiki na hiki na hiki na hiki, unaweza mkanusha tulifanya nini?
Unazungumza nao, unauliza. Ilikuwaje?
Hiyo yote ni utafiti, unajitafiti wewe mwenyewe.
Sawa sawa.
Sasa baada ya kuwa umeshakusanya hizo data ambazo unaona zinakuwezesha kuandika kitabu chako, huwa mimi kama mwalimu ninawashauri waandishi hawa wachanga, kwa sababu wengine ukiwaambia andika, anakwambia mimi na mambo mengi nimetingwa sana. Lakini naambia kwamba hapana, katika shughuli zako zote yote tunayoyafanya, tunasema mwandishi ni mtafiti. Na unapokuwa unachangamana na watu ni vizuri ukawa na namna ya kuhifadhi vitu unavyokutana navyo. Wakati mwingine unaweza kukutana na tukio ambalo hukulitarajia, unatakiwa kuandika. Unaandika au unarekodi au unaweka mahali ambapo unajua kwamba baadaye nikikaa nikitulia naweza nikatafakari hiki kilichotokea. Sasa katika uandishi wa maisha yako au mambo yanayohusiana na maisha yako, tunaweza tukasema unatakiwa utenge muda kwa ajili ya kuratibu au kuweka vizuri yale mawazo.
Sawa sawa.
Kwa sababu unaweza ukakaa kukusanya vile vitu vyako vyote ambavyo unahisi vitakusaidia katika kukumbuka, kwa maana ya labda picha, vijitabu vidogo vidogo, makaratasi, karatasi uliandika andika baadhi ya matukio na nini.
Sawa sawa.
Sasa utenge muda wa kuyaweka sawa. Sasa unaweza kusema labda kila Jumamosi nitakuwa labda na saa 2 za kuratibu mambo yangu ambayo yataniwezesha kuandika kitabu. Kwa hiyo unakuwa kama unachambua ili unapangilia vizuri.
Sawa sawa.
Kama tulivyosema kwamba unapotafiti huwezi kila ulichokipata kukitumia.
Vingine vinakuwa havina umuhimu sana ama haviendani na mada unayoongelea.
Inabidi vingine vinakuwa havina umuhimu sana. Na hata kama vina umuhimu sana, pengine vinahitaji kupangiliwa kimantiki. Kwa mtu atakaposoma ujue kwamba ataanzia wapi, ataishia wapi na
Sawa sawa. Na pengine hapo ndo unakuja ule umuhimu wa yaliyomo. Kwamba mwingine hana haja na tena kama kitabu ni kikubwa sana anaweza akawa hana muda wa kutosha kukimaliza wakati huo. Anaenda tu anaangalia ninachokitaka katika yaliyomo. Yaliyomo anaangalia anachokitaka, anaenda kwenye hicho hicho tu kipengele, alafu Anaendelea na mambo mengine. Sawa.
Sasa kabla ya hapo, samahani, kabla ya kufikiria yaliyomo, kuna kipengele ambacho tunaweza kusema tumekiuka kidogo, kwa maana ya kupata picha ya kitabu chako, kwamba kwa mfano tayari una taarifa zile au una data hizo ambazo zinakuwezesha kuandika. Wakati mwingine unatakiwa kukaa na kutengeneza kitu kama tuseme yani picha ya kitabu kizima, kwamba ingawa hujakiandika tayari, mtu akikuuliza muundo wa kitabu chako au picha ya kitabu chako, walau unaweza ukaeleza kwamba bwana, nimechora ramani hii.
Muundo wake uweje?
Sasa ukichora ramani au ukipata picha ya kitabu kizima, maanake itabaki wewe ni kujaza nyama kama zile data zako. Sasa hapo ndipo ambapo utapangilia yale matukio yako vizuri, na baada ya kuwa umemaliza swala la yaliyomo utaweza
Ndio inakuja yaliyo ambayo hayo mawazo yanakuwa kichwani, unayaweka katika maandishi, alafu baadaye ukishapata data zote ndio unaweka yaliyomo na kwa ufupi wake.
ndio.
Sawa sawa. Sawa, mtazamaji wa KURASADARASA, bado tunaendelea na kipindi hewani ni KURASADARASA. Darasa la leo linahusu zaidi uandishi. Tunaangalia namna ya kuandika, na hasa kwa wewe ambaye unatamani kuandika hujui uanzie wapi. Niko na mwalimu Leonard Bakize, yeye ni mwalimu wa uandishi na atatujuza mengi kupitia kipindi hiki, na hii tu nakukumbusha ni sehemu ya kwanza. Kutakuwa na sehemu nyingine ya pili ambayo itaonyesha mambo mengine angalau tu kwa ufupi ufupi. Vitabu ni vingi na mambo ni mengi, lakini angalau kwa kujifunza ndani ya muda mchache, sehemu ya pili itamalizia sasa pale umemaliza kitabu chako utakuwa na vitu gani ndani yake. Sawa, mwalimu, kwenye vitabu tunaona kwamba umesha kuwa na wazo kichwani, umelitengenezea ramani kichwani, umeangalia ni nini na nini, tafiti tofauti umezifanya. Sasa hizo taarifa kuziweka kwenye maandishi, unatakiwa kuwa na vifaa ama nyenzo zipi ili angalau uanze sasa kidogo kidogo mpaka kuja kufika kwa wahariri na prosesi zingine, hatua zingine kuendelea.
Sawa. Nadhani vitu unavyopaswa kuwa navyo vinafahamika kwamba wewe unataka kuandika, na tulisema kwamba kama unaandika kitabu kinachohusisha vyanzo mbalimbali, vyanzo hivyo vinaweza vikawa kwa namna tofauti tofauti, si ndio? Kwa maana kwamba kwa mfano unaweza ukataka kuandika kitabu ambacho kinapata data kutokana na labda na masimulizi. Hapo utakuja kujikuta kwamba unahitaji kuwa na kifaa ambacho kinahifadhi hizo sauti.
Sawa sawa.
Ehe, unaweza ukahitaji kutumia taarifa zinazotokana labda na matukio ambayo yamehifadhiwa kwenye video. Utahitaji kuwa na vifaa ambavyo vinahifadhi hizo taarifa. Lakini wakati mwingine unaweza ukawa na kompyuta. Kule kwenye kompyuta unaweza kuhifadhi pia data zako kule unahitaji kuzitumia. Au kuna mwingine anaweza kukwambia mimi kutumia kompyuta moja kwa moja siwezi, lazima nianze kwa kuandika. Kwa hiyo hapo utakuja kujikuta kwamba unahitaji kuwa na kijidaftari na kalamu.
Sawa sawa.
Kwamba yale mawazo yako unayaandika hapo, ukishaandika baadaye unayaratibu vizuri, ndipo unaweza labda kuchapa sasa kwa kutumia kompyuta. Kwa hiyo vifaa vitategemeana na namna ulivyohifadhi data zako na namna unavyotaka kuandika.
Naam.
Kuna mtu mwingine anaweza kuambia akishapata zile taarifa zake au data zake anaanza kuandika moja kwa moja kwenye laptop, kwenye kompyuta.
Kompyuta.
Lakini kwa mwingine anakuambia hapana, lazima nianze kuandika kwa mkono, baadaye hapo ndipo nitaweza kuchapa.
Naam, tunamaliza sehemu yetu ya kwanza ya mafunzo juu ya uandishi. Kama wewe ni mpenzi wa uandishi, unapenda kuandika lakini hujui uanzie wapi, basi naamini umejifunza kitu hapo. Kikubwa ni kufanya utafiti na kujaribu kuweka mawazo yako vizuri, na mwisho wa siku uwe na nyenzo ambazo ni muhimu kwa ajili yako kuanza kuweka mawazo katika maandishi. Na niko na mwalimu hapa na ataendelea kutufafanulia kwa undani, angalau tuweze kujua ni nini basi hatua zingine zinafuata, ili uweze kupata kitabu chako na kwa sababu tofauti tofauti kiweze kukufikisha mahali tofauti, lakini pia hata msomaji aweze kupata kitu. Jina langu ni Maureen Minanago, kwa heri kwa sasa.